Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe. Shalom shalom, mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Goshen One Online TV. Ni mwalimu wako Mwalimu Chris Deogratias, mtumwa wa Yesu Kristo kutoka Kanisa Takatifu la Mungu Songea mjini, ambalo tutabadilisha jina kidogo kwa ajili ya usajili, ambalo liko chini ya mtumishi wa Mungu Mtumishi Aston Adam Mbaya kutoka Kongo, ambaye ametuletea ufunuo wa nyakati za mwisho unaoenda kwa jina la ushuhuda wa vyumba 351 vya kuzimu. Unaweza ukasikia huo ushuhuda kupitia Promova TV iliyo chini ya mtumishi wa Mungu Jackton Msafiri, lakini pia kupitia Shuhuda za Kweli zilizo chini ya mtumishi wa Mungu Mtumishi Obed Katunzi wa Kanisa Takatifu la Mungu Tegeta. Bado tutabadilisha jina kidogo, tutatoa maelekezo. Na kwa leo naomba nimshukuru Mungu wetu. Kabla hatujaendelea na somo letu, Mtakatifu Baba yetu na Mungu wetu mwema, tunalibariki na kulitukuza jina lako. Asante kwa kutupa zawadi ya uhai na kutufanya tuwe hai machoni pa nchi hata sasa. Tuko mahali hapa kujifunza. Tazama hata mtazamaji na msikilizaji, Roho Mtakatifu kawe mwalimu wake, ukafungua ufahamu wake, ukampe maarifa, ukampe kuelewa neno lako. Ni katika jina la Yesu Kristo Baba ninakushukuru, amen. Sasa tunaendelea na somo letu. Somo letu tumelipa kichwa cha habari, kimbia ibada ya sanamu. Ibada yoyote ya sanamu ni mtego wa shetani, ni kama vile kokoro linalokokota mabilioni ya watu na kuwapeleka kuzimu. Shetani, kama tulivyoanza somo letu la mwisho, tulisoma kitabu cha Wagalatia sura ya 5 kuanzia ile mstari wa 19. Tuliona kuna dhambi zimeainishwa pale, uasherati, uchafu, ufisadi na nini. Kwa shetani aliona akiacha hizo dhambi peke yake, kuna watu wengine sio wazinzi, sio wezi, hawaendi kwa waganga wa kienyeji, atawakosa. Kwa akaamua afanye kama lile chukizo la Daniel, atengeneze sanamu na akawapelekee kwenye imani zao. Kwa hiyo unaweza ukawa ni mtu mwema sana, mtu mzuri sana, lakini kwa kuwa unaenda kwenye imani ambako utaabudishwa sanamu, wewe ni mtu wa motoni, hautaingia mbinguni na utakwenda jehanamu. Hautaenda jehanamu kwa sababu ni mzinzi, ni mchawi, ni mshirikina. Hapana, utaenda jehanamu kwa sababu uliuamini uongo, ulipiga goti mbele ya sanamu. Kwa kuwa Mungu amezikataza sanamu, wewe ulizifuata kwa kufuata mafundisho ya uongo, na utakwenda kuchomwa moto. Sasa leo tutaanzia hapo. Elewa kuna vigezo mambo muhimu mawili yatakayokuwezesha kuingia mbinguni. Jambo la kwanza ni juhudi zako binafsi, maisha yako binafsi. Utaulizwa swali, je, ulifuzu yale mambo matatu muhimu? Ulimwamini Yesu Kristo? Ulimpokea neema ya wokovu? Ulibatizwa sawa sawa na ubatizo wa mbinguni? Soma Mathayo sura ile ya 3 kuanzia mwanzoni, ujue sifa za ubatizo ulioletwa kutoka mbinguni ulikuwaje, ule uliobatizwa na Yohana. Hizi batizo nyingine zote si za kulala chini, mchungaji anakukanyaga kwenye migongo, au kupigwa bakora, au wengine wanalala uwanjani wanakula majani kama nyasi, wengine wana ubatizo wa vikombe, ubatizo wa watoto wadogo, ubatizo wa visima. Huwa visima umeingia hata kwenye makanisa yaliyohubiri kweli hapo mwanzo. Hizo batizo zote ni batizo za kuzimu, na unapobatizwa kwa huo ubatizo ujue umepigwa alama muhuri wa ibilisi 666. Wewe sio mali ya Mungu, wewe ni mali ya kuzimu. Kwa hiyo jambo hilo la msingi. Alafu jambo la tatu, kuishi maisha matakatifu. Kwa hiyo inawezekana katika kuishi kwako umezingatia hayo mengine, ukipoteza kwenye ubatizo wewe umepotea milele. Ukibatizwa, ukidanganywa kwamba hamna wokovu duniani, ukaamini kuishi kuombewa na ibada za marehemu kama tulivyojifunza kwenye somo la awali, wewe umepotea milele. Na kwenye utakatifu ukijichanganya umepotea milele. Kwa hiyo mambo yote yanafana. Lakini jambo la pili, kigezo cha pili ni jumuiya unakolelewa Kikristo. Inawezekana wewe binafsi ukaishi maisha mazuri sana na pengine uko kwenye dini yako, lakini unaishi sawa sawa na mafundisho unayosikia kwa mtumishi fulani wa Mungu, lakini unapoenda kwenye dini yako tayari wenzako wamekuwekea ibada ya sanamu pale, na unapofanya ibada mbele yenu kumewekwa sanamu, wewe sio mtu wa mbinguni, wewe ni mtu wa kuchomwa moto. Kwa hiyo Biblia inasema, Korinto wa pili inasema jitenge, usiabudu pamoja na watu wanaoabudu sanamu. Kama wewe hupendi kuabudu sanamu, basi tafuta wapi ambako watu wanalitia jina la Bwana Yesu katika kweli na wanaishika kweli na kuisimamia. Twende sasa kwa dondoo. Niko na, kama nilivyosema kwenye masomo yaliyotangulia, niko na kaka yangu na rafiki yangu ninayempenda sana wa kazini, nimuite kaka J. Yeye ni mdadisi kidogo. Kwa hiyo anadadisi, anasema bwana, sisi tumeambiwa kuabudu sanamu mpaka tufike mahali tuseme kwamba hamna Mungu mwingine zaidi ya sanamu, ndio hapo tunakuwa tumeabudu sanamu. Hapana, sio hivyo. Ukweli ni kwamba unaweza ukawa unajua kabisa kwamba Mungu wa kweli yuko mbinguni, lakini ukashika vinyago ukavifanyia kazi vinyago, wewe unaabudu sanamu na utakwenda kuchomwa moto. Tunaweza tukasoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza tukaangalia maisha ya Nabii Suleiman. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza Utakuta pale kuna maisha ya mtumishi wa Mungu Suleiman, Wafalme wa Kwanza sura ya 11. Utasoma utakuta kwamba Suleiman alikuwa ni anafahamu kabisa kwamba kuna Mungu mmoja tu yuko mbinguni, na baadaye Mungu aliwaambia Wayahudi wasiwaoe wanawake za kidunia, yeye akaoa wake za kidunia, kwa akambadilisha moyo, na baadaye akaenda akaanza kuabudu miungu ya kigeni, sanamu za wale wake zake. Tukisoma tu, wewe utaanza kusoma kuanzia mstari wa kwanza, lakini mimi nisome mstari wa 5. Nasema, kwa kuwa Suleiman akamfuata Ashtorethi mungu mke wa Wasidoni na Milkomu chukizo la Waamoni, Suleimani akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana, wala hakumfuata Bwana kwa utimilifu kama Daudi baba yake. Suleimani akamjengea Kemoshi chukizo la Waamoni mahali pa juu katika mlima uliokabili Yerusalemu, na Moleki chukizo la wana wa Amoni na kadhalika. Ndivyo alivyowafanyia wake zake wa nchi za kigeni waliofukiza uvumba wakatolea miungu yao dhabihu. Kwa hiyo akaacha kuabudu Mungu wa kweli, akaenda kuanza kuabudu miungu waliokuwa wanaabudiwa na wake zake. Ndivyo Biblia inasema hapa, Suleimani hakumaliza vizuri. Suleimani hakumaliza vizuri. Lakini hata wana wa Israeli walikuwa wanajua kabisa toka wanatolewa utumwani Misri, Musa aliwaambia yuko Mungu wa baba yenu Ibrahimu, Isaka na Yakobo, amenituma kwenu niwatoe utumwani, niwapeleke katika nchi ya maziwa na asali. Na hata wakiwa njiani waliona dalili zote na waliamini. Lakini siku walipochelewa mlima Sinai, walimwambia Haruni, yeyusha hereni zilizo kwa masikioni mwa vijana wetu na watoto wetu wa kike, halafu tutengenezee sanamu. Baadaye wakatangaza wakasema huyu ndio Mungu aliyetutoa Misri. Lakini mioyoni mwao wanajua fika kwamba yuko Mungu. Ni kama leo kwenye elimu yetu ya Kitanzania tumekubaliana wote tudanganyane kwamba mtu wa kwanza alikuwa nyani. Lakini hata mwalimu anayekusahihishia anayetaka uandike mtu wa kwanza alikuwa nyani, ukiandika mtu wa kwanza alikuwa na Adamu, anapokuwekea kosa ndani ya nafsi yake anajua huu ni ukweli na ni kweli mtu wa kwanza alikuwa ni Adamu, lakini kwa kuwa tumekubaliana kudanganyana, acha nimwekee kosa kwa sababu ili tuthibitishe uongo wa kidunia. Kwa hiyo ni hivyo. Mtu asifikiri kwamba mpaka utangaze kwamba hakuna Mungu mwingine zaidi ya hii sanamu ndio utakuwa umeabudu sanamu. Hapana. Unajua yuko Mungu anayestahili kuabudiwa ni mmoja, lakini unaabudu kinyago chako, unaabudu wanyama, unaabudu mapango, unaenda kwenye makaburi, unaabudu mizimu, wewe ni mshirikina, wewe unaabudu sanamu na utakwenda kuchomwa moto. Lakini nataka tuelewe kweli kadhaa kuhusiana na sanamu. Kwa hiyo tunaendelea mbio mbio kidogo. Kwa hiyo naomba univumilie ili twende tusiwe na nania muda mrefu sana ili wengine waweze kuokoa hata MB. Anasema, tunasema mtu yeyote apigae goti mbele ya sanamu na kuinua macho yake, kuvinulia vinyago macho yake na tumaini lake na kuvinenea maneno ya utukufu, hataingia mbinguni. Naomba nisisitize hapo. Hakuna mtu yeyote anayepiga goti mbele ya sanamu, hata kama kwambia ni sanamu ya Yesu, ambaye anaenda mbinguni hata mmoja, haingii mbinguni hata mmoja. Tunathibitisha wapi? Tunathibitisha kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 5 kuanzia mstari wa 16. Anasema matendo ya mwili ndio dhahiri, ndio haya: ulevi, uchafu, ufisadi, uuaji, uongo, hasira, wivu, faraka, uzushi na ibada ya sanamu. Kama vile nilivyokwisha kuambia toka mwanzo, ndivyo ninavyozidi kuambia kwamba mambo watu wanaofanya mambo haya na yao yanayofanana na mambo hayo kamwe hawataurithi ufalme wa mbinguni. Lakini pia ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 21 mstari wa 8 anasema, na huko nje, yani nje ya ufalme wa Mungu, yani jehanamu, watakuwako mbwa, wachawi, waongo, waabuduo sanamu na hao wote wanaopenda mambo ya nini ya dhuluma. Kwa hiyo hata mtu anayeabudu sanamu hakuna anayeingia mbinguni hata mmoja. Ni neno la Yesu mwenyewe. Kwa hiyo kila mmoja mwenye akili na alichukulie maanani, wa kupuuza apuuze, aende akaonane na mkono wa Mungu siku ya hukumu. Kwa hiyo hakuna mtu anayepiga goti mbele ya sanamu ambaye anaingia mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu mtu anayepiga goti mbele ya sanamu sio Mkristo. Naomba nisisitize tena, niliongea jana kwamba pengine ni Muislamu, na ukisoma Qurani 43:61 inasema Isa bin Mariam ndiyo njia iliyonyoka, ndiyo alama ya kiyama, ndiyo elimu ya saa ile. Ukisoma aya nyingine inasema ndiye aliyepewa heshima duniani hata ahera, ndiyo njia iliyonyoka, njia ya haki, mfuateni yeye, wala msimtilie shaka, wala asiweziweni adui yenu shetani, maana yeye kwenu ni adui dhahiri. Lakini ukisoma pia Qurani 19:71, ukisoma Qurani 10:94, zote zinamtaka Muislamu akimbie haraka sana, amtafute Yesu, amtafute akamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, maana yake awe Mkristo. Kwa hiyo Ni Muislamu unafika kwenye Ukristo, kwenye Ukristo na wako shetani ameweka fujo nyingi. Kwa ukiingia kwenye hekalu lolote watu wanasema sisi ni Wakristo, ukikuta kuna sanamu, hiyo ni ishara ya wazi kwamba hao sio Wakristo, ni wapagani. Ni upagani ulioingia wakati wa Mfalme Konstantino mwaka wa 312 BC, wakati Mfalme Konstantino aliamrisha watu wote wajiunge na Ukristo. Kwa hiyo waliingia kule na vinyago vyao na upagani na kila kitu. Kwa hiyo wakatengeneza ni kwa hiyo ile dini yule dini chotara ikaendelea hadi leo. Kwa hiyo watu wanafikiri ni Wakristo, kumbe ni nini? Ni upagani. Ndio maana ukisoma katika Ufunuo sura ya 3 utakuta anasema ni heri ungekuwa moto au baridi, lakini kwa kuwa umekuwa vuguvugu nimekukataa. Kwa hiyo usije ukapiga kambi katika imani iliyokataliwa na Mungu ukajifikiri wewe ni Mkristo. Hapana. Wakristo ukisoma Yohana 4:22 na 23 anasema Mungu ni roho, nao wanaomwabudu Mungu wanamwabudu katika roho na kweli, sio kupitia kinyago. Ukikuta mtu yoyote anafanya ibada, wanapofanya ibada wamejikusanya, katikati kuna kinyago, kuna sanamu yoyote, hata wakwambia hii ni sanamu ya Yesu, hao sio Wakristo, achana nao. Tafuta wapi watu wanalitia jina la Bwana. Soma kwanza Biblia. Hii Biblia sio vitabu vyote ni ufunuo, vitabu vingine viko wazi vinaelekeza. Kwa hiyo vitakuwezesha kuainisha. Ikishindikana kabisa, kama uko Songea, uko sehemu nyingine, basi toa comment hapo chini, tupeane mawasiliano, halafu tukusaidie. Hata kama uko Dar es Salaam, uko Arusha, uko wapi. Kimbia ibada za sanamu. Wapendwa, simeona vita vya Israeli na Palestina ni dalili za nyakati za mwisho, kwa sababu wanapigania ule msikiti wa Al-Aqsa ambao unabii unaonesha chukizo la uharibifu litafika kutokea pale. Kwa hiyo tunapoyaona haya, Yesu alisema mtakapoona vimbunga na tufani changamkeni, ni mimi. Kwa hiyo ni wakati zimekaribia, ni nyakati za mwisho. Kwa hiyo ni moja kati ya injili ambazo yamkini unazisikia kwa nyakati za mwisho za amani. Miaka si mingi dhiki kuu itaanza, na wakati wa dhiki kuu hautakuwa na wakati wa kuhubiriwa injili. Ni wale Wakristo tu wenye maarifa watatakiwa kujua nini wafanye wakati huo, kwa sababu kanisa halitanyakuliwa mwanzoni. Kanisa litapita wakati wa dhiki kuu kiasi, halafu katikati ya dhiki kuu ndipo litanyakuliwa. Ukisoma kitabu cha Daniel sura ya 12 utaelewa vizuri. Sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 4, kasome pale vizuri utajua. Hata ukisoma pia Ufunuo sura ya 7, sura ya 7 kuanzia mstari wa 13 utaelewa vizuri. Anasema hawa ni akina nani? Anasema hawa ni watakatifu waliotoka kwenye ile dhiki kuu. Kwa hiyo kanisa litapita kwenye dhiki kuu, halafu litaondoka. Dhiki inaendelea, lakini litashiriki kwa sehemu. Kwa hiyo wakati huo injili haitahubiriwa. Ni saa za mwisho sasa, tunahubiri injili ya mwisho. Ukisikia mtumishi anahubiri injili ya kweli, ujue ni mmoja kati ya watumishi ambao Mungu amewatuma wa kuhubiria nyakati za mwisho. Kwa hiyo mwenye akili ndio wakati wa kuitafuta injili. Ukisubiri, ukichelewa mpaka mpinga Kristo amekaa kwenye kiti chake, hautahubiriwa injili. Zaidi ya hapo itakuwa ni dhiki kuu. Ndio itatimia lile neno la Amosi kwamba watu watakimbia kutoka, watazimia kwa kiu ya kulitafuta neno la Mungu. Watauliza wale waliokuwa wanahubiri kama wehu wako wapi? Watauliza huku na huku, hawataweza kuwaona kamwe. Kwa hiyo Mkristo, Mungu wa Wakristo anaabudiwa katika roho na kweli. Ukiona watu wanajiita ni Wakristo alafu wamebeba vinyago, achana nao, sio Wakristo. Jambo jingine ni kwamba Mungu hataki watu wake washiriki kuabudu sanamu yoyote wala kuzifanyia kazi sanamu yoyote. Ukisoma Kumbukumbu la Torati sura ya 5 anasema mimi ni Bwana Mungu wako, usifanye hivi, usitengeneze miungu wala kutengeneza mfano wa kitu chochote kilicho mbinguni, kilicho hapa duniani, wala kwenye maji, na kuvifanyia ibada wala kuvifanyia kazi. Kwa hiyo ukiniletea sanamu mimi hata nyumbani kwangu ukaiacha, usifikiri kwamba mvua ikinyesha nitaiweka mahali pazuri. Yaani hata kuibeba kuiweka sehemu nyingine ni dhambi, sitaweza kushika kinyago. Anasema ondokeni kwa msishike chochote kilicho kichafu. Kwa hiyo kwangu mimi sanamu ni uchafu, siwezi hata nikaishika. Kwa hiyo Mungu hataki watu wake wazifanyie ibada kitu chochote, mfano kitu chochote kilichopo mbinguni, duniani, wala kwenye maji, na kukifanyia ibada. Hata ukiambiwa hii ni sanamu ya Yesu, usikubali. Ukifanyia kazi, hata kuibeba kutoka mtaa mmoja kuipeleka mtaa mwingine, wewe umeshashiriki ibada na utakwenda kuchomwa moto. Mungu hataki hekalu lake liwe na sanamu yoyote. Tulizungumza somo lililotangulia siku ya jana, tulisema mwili wa Mkristo, mwili wako wewe Mkristo ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Mungu hataki uliveshe sanamu yoyote, wala uchanje chale, wala uveshe tatu yoyote. Kwa hiyo hata hekalu pia ni hata jengo linalotumika kuabudia, sisi tumekosea, tunaita makanisa. Makanisa ni wewe na mimi ambaye tumeacha dhambi, tumeacha dunia, tunamtafuta Yesu Kristo, ndio kanisa. Lakini lile jengo linaloabudia tunaita hekalu au hema la kukutania. Kwa hiyo hema lote la kukutania, kama ni Wakristo kweli wanaabudu mle ndani, basi ishara ya kwanza kusiwe na sanamu yoyote. Kwa hiyo kama pengine umetoka kwenye Uislamu, ulikuwa huabudu kabisa, leo unamtafuta Yesu, ishara ya kwanza kujua hii ni imani potofu, ukikuta kuna sanamu. Ukikuta kuna sanamu yoyote, ondoka haraka sana. Mungu kwa kweli hakai penye sanamu.
Utasoma Wakorinto wa pili sura ya 6 ule mstari wa 16, anasema ondokeni, jitengeni, Mungu hakubali, hapatani na sanamu. Lakini pia Mungu hataki kuchongewa sanamu eti kwa ajili ya nini? Ya mifano. Huyu kaka yangu ananiambia hapana, unajua bwana, wewe ulikuwa mwalimu, kwa hiyo walimu wana vitu naita teaching aids, yani vile vifaa vinavyomsaidia mwalimu kuweza kufikisha somo vizuri. Lakini kanuni ni moja. Naomba tuelewane sana. Ikiwa Mungu amekataza jambo, hata kama ni la kwake, hata wewe unafikiri kwamba ni hili jambo zuri, ukalifanya ni dhambi kwako. Hata zile filamu tunasema ni filamu ya Yesu, ile filamu sio ya Yesu na haitakiwi ipatikane makanisani. Hata ile picha yule Brian Deacon aliyeigiza sio Yesu. Usiweke kanisani, msiweke majumbani. Ukizitukuza, ukizifikiri ni Yesu, ukaziingiza moyoni mwako, utakwenda kuchomwa moto. Kwa hata kama ni rais wetu atangaze, rais wa nchi yako atangaze, jamani, picha zote za rais zilizopigwa mwaka 2000 labda zina kasoro fulani, zote ziondolewe. Wewe ukibakiza picha hata moja, Wizara ya Mambo Ndani wakikukuta wana uwezo wa kukushtaki na utashtakiwa kama mhalifu mwingine. Lakini ni picha ya rais, sio kosa, ni picha tu ya rais. Kwa hiyo hata Mungu alisema mimi sitaki mnichonge kuwa kinyago. Na naelewa fika kwamba kumchonga Mungu kwa kinyago, kusema huyu ni Yesu, ni matusi makubwa mbele za Mungu. Utasoma kitabu cha Warumi sura ya kwanza ule mstari wa 26. Anasema walipojifanya kuwa wana akili wakakengeuka na mioyo yao ikatiwa giza, ndipo wakaubadili utukufu wa Mungu kwa mfano wa sura ya mwanadamu mwenye hali ya kuharibika. Kwa hiyo unapoenda kuchonga sanamu ya Yesu, wale waliosoma sana wakasema sisi kufundisha bila mifano haiwezekani, kwa kuwa tumesoma sana, acha tumchonge Yesu. Na niwapongeze ndugu zetu wa Makonde. Niliambiwa wa Makonde wa zamani walikuwa na akili sana. Wale watu walipowapelekea injili iliyochakachuliwa, waliokuwa wanatumia sanamu, baadaye walienda kuagiza sanamu kwao. Sasa wakapiga akili, hivi hiki kinyago si nimekichonga mwenyewe, halafu naenda kule kanisani naambiwa huyu ndio Yesu. Wakasema kusali siendi, Yesu nanchonga mwenyewe. Lakini wa Makonde wale walio na degree, wenye PhD, hawana maarifa, wamefungwa fahamu zao kiroho, wanakwenda kupiga goti mbele ya sanamu walizozichonga wao wenyewe, wakiambiwa huyu ni Yesu, huyu ni Maria. Ni matusi makubwa, ni kufungwa ufahamu kwa kiwango cha juu sana. Ukisoma Yeremia 42 mstari wa 22 anasema watu hawa ni watu waliofungwa, waliotolewa mateka, wamefungwa kwenye magereza ya kipepo, hawana akili wala hamna anayesema rudisha, ni mateka wa ibilisi. Kwa hiyo wanakokotwa na shetani vile wanavyofanya. Naomba nieleweke kitu kimoja. Leo hii mtu yeyote ambaye anaabudu sanamu, huyo kibiblia ni kipofu. Kwa hiyo ameanguka, kwa bahati mbaya ameanguka mikononi mwa nani? Mwa kipofu mwenzake. Kwa hiyo anaongozwa na yeye bila kujua, anaenda kuabudu nini? Sanamu. Naomba tusome Wakorinto wa kwanza sura ya 12 nitasoma mstari wa pili. Anasema hivi: basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa mlichukuliwa kufuata sanamu zisizonena kama mlivyoongozwa. Kwa hiyo mlipokuwa watu wa mataifa, watu wa mataifa ni watu wasiomjua Mungu. Kwa hiyo mtu anapokuwa katika hali ya kutokumjua Mungu, maana yake huyo ni mjinga. Kwa hiyo mjinga anapokutana na mtu ambaye yeye naye anajifanya mwerevu, anampoteza huyo mjinga, anamuongoza katika kufanya, katika kuabudu vitu ambavyo sio ndivyo, anampoteza. Tukisoma tena Wagalatia sura ile ya 4 ule mstari wa 8 anasema hivi: lakini wakati ule kwa kuwa hamkumjua Mungu mliwatumikia wao ambao kwa asili sio miungu. Kwa hata mimi nilikuwa naimba neema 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 imefunuliwa, tulikesha tukiimbia sanamu. Tulikuwa tunafikiri tunamfurahisha Mungu, kumbe tulikuwa tunamkasirisha Mungu na tulikuwa tunamkufuru Mungu. Mungu aturehemu. Na bahati nzuri nimempokea Yesu, nimetubu, na wewe Mungu anakuita. Ukiona hivi injili anakuletea, ujue ni Mungu anaitafuta roho yako, hatafuti mali zako, anatafuta roho yako. Mungu anapenda watu wote waokolewe, hataki hata mtu mmoja apotee aende jehanamu. Jehanamu iliandaliwa kwa ajili ya shetani na malaika zake, lakini ukishupaza shingo haina shida, utaenda kukutana na mkono wa Mungu. Kwa hiyo mtu yote tena, huyu kaka yangu kaka Jay akasema sisi tunaweka kwa mfano. Naomba nisisitize sana, tunaposema mfano maana yake wewe unaendana na uhalisia. Mwalimu anapowafundisha watoto darasa la pili hesabu za kujumlisha, hafundishi uongo, yani anafundisha kweli ndio vile vile, ili wanapofanya hesabu za kujumlisha wanafuatisha mwalimu alivyozungumza. Kwa hiyo naomba nitoe mfano. Mfano, mwalimu anapofundisha science, haya tabia za mada hali za mada ziko tatu. Kuna hali ya yabisi, akaja na jiwe, huyu ni mkweli kabisa.
Ni yabisi. Akasema kuna hali ya kimiminika akiwa na maji au juice, huyu ni mkweli kabisa. Lakini akisema hali ya tatu ni gesi, halafu akaja na kipande cha boriti kilichochongwa vizuri au kipande cha dhahabu kilichochongwa kwa sura ya mtu, halafu akatuambia huyu ndio mfano wa gesi, huyu mwalimu ni mwongo kabisa. Halafu na wale wanafunzi watakaopigia makofi, kweli mwalimu, huo ndio mfano wa gesi na sisi tumeelewa. Kwa kweli kwa Tanzania tungesema tuwapeleke Mirembe. Kwa wewe ambaye unakubali kwamba huu ndio mfano wa Mungu, yani Mungu, mfano wa Mungu ni roho, mfano wa upepo. Huwezi kusema eti mfano wa Mungu ni sanamu iliyoegeshwa ukutani. Ukisoma Isaya 44 anasema ni upungufu wa akili. Anasema Isaya 45 anasema mstari wa anasema ondokeni, njoni mataifa mliookoka, maana hawana akili wale wauchukuao mti wa sanamu na wakuimbia na kupita mitaani. Hata kama una degree, una PhD, wewe ni msomi, dunia inakuheshimu, lakini kama unapiga goti mbele ya sanamu, umevaa sanamu, Biblia inasema wewe hauna akili kabisa. Watoto wa kijiweni wangekuta wewe crazy, wangekuta majina mengine, nitakutia hasira bure, lakini Biblia inasema hauna akili, unaochukua mti wa sanamu na kufanyia ibada, hauna akili kabisa kabisa. Hata kama una PhD, naomba nikwambie wewe kibiblia hauna akili kabisa, haumjui Mungu na utakwenda kuchomwa moto na degree yako tayari unayo. Lakini pia unaweza ukasoma Isaya 45 yote kuanzia mstari wa 20, soma vizuri. Anasema hawana maarifa wale wanaochukua mti wa sanamu, sehemu ya mti wamekata gogo, sehemu ya mti wametumia kama ukuni, wameoka mkate, wamekula, halafu sehemu ya mti anaufanyia ibada. Wamakonde wale wa zamani wana akili, wanasema siendi kusali, Yesu na nchonga mwenyewe, wana akili. Lakini leo kuna watu wana degree, kuna watu wana ma PhD, lakini wanafanya mambo ya ajabu sana. Wanapita mtaa kwa mtaa, wamebeba vinyago, wamebeba udongo, wamebeba Mungu wa udongo, Mungu mwenye mikono hawezi kushika, wanamtumaini, wanatoa sadaka, wanatoa mifedha. Jamani, Mungu aingilie kati mwenyewe, akupe neema ya kuelewa hichi ninachokisema. Usifikiri labda ninaongea kwa sababu ya chuki, ninaongea kwa sababu ninakupenda na ninapenda siku moja tuwepo wote katika mji ule wa washindi, tukimshangilia Mungu wetu. Kwa hiyo Mungu hataki kuchongewa mfano, na hata wewe tu, kwa mfano wewe ulivyo, labda nitolee mfano mwingine, labda ni mnene au ni mrefu, alafu mimi nikachora kapicha kako ni keusi kafupi kama na nini, halafu ukakuta mahali fulani melebo nasema ni na kwa jina lako, utakasirika tu. Ndivyo ilivyo. Kwa hata Mungu hataki kabisa kumtolea mfano wote. Nasema ni kukufuru. Walipojifanya wana akili ndio wakakengeuka na wakatiwa nini giza. Pia unaweza kusoma kitabu cha Walawi sura ya 26 kuanzia mstari wa kwanza na wa pili. Anasema msifanye kitu chochote mfano wa sanamu wa kitu chochote, wala hata mnara. Kwa hiyo hata makanisani, kanisa la Mungu halitakiwa liwe hata na mnara mfano wa Babeli, roho ya kiburi, roho ya kushindana na Mungu. Kanisa la kweli la Mungu halipaswi liwe hata na mnara. Mwenye akili na afanyie kazi haya mafundisho. Lakini unaweza pia ukasoma Warumi sura ya kwanza ule mstari wa 21 hadi wa 23, pia ukapata ukajifunza vizuri. Lakini pia tumesisitiza sana Mungu ni roho. Kwa hiyo hata wewe ambaye ulikuwa ni mpagani, ulikuwa ni mtu pengine ni Muislamu, leo unaambiwa umkimbilie Yesu. Ukiona watu wanapiga goti mbele ya sanamu, hao sio Wakristo. Naomba niseme hadharani, hao sio Wakristo. Hao ni wapagani, ila wao kwa kuwa ule upagani ulio Mfalme Konstantino alipoamuru wapagani wakajiunge na Wakristo, basi walichanganya upagani na Ukristo. Kwa hiyo walipochanganya upagani na Ukristo, na baada ya miaka mingi walivyoendelea wakajiona ni Wakristo. Sio Wakristo. Mkristo ni mtu mwanafunzi wa Yesu Kristo. Maana ya neno Mkristo maana yake ni mtu anayejifunza kutoka kwenye njia za Yesu. Kwa hiyo Yesu Kristo alisema yeye Mungu ni roho, na wananiabudu mimi, wanaomwabudu Mungu wanamwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo mtu ameweka sanamu katikati ya ibada, kimbia haraka sana, kimbia haraka sana. Sio Wakristo hao, ni wapagani, ila wamejificha kwenye mavazi ya kondoo. Ni wamejificha kwenye mavazi ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu wakali. Naomba tusome kitabu cha Matendo ya Mitume kwamba kujaribu kufikiria kwamba Mungu ni mfano wa sanamu, yani wewe na mimi kujaribu kuhisi kwamba Mungu anaweza kawa ni kama ile sanamu iliyochongwa pale ya dhahabu imewekwa ukutani au imesimamishwa pale, ndio kujaribu kufananisha kwamba pengine huyu ndio anaweza kawa Yesu, kwa kuwa labda ni imeonekana ni nyeupe kama ya kizungu kizungu. Biblia inasema kwa kweli huo ni ujinga mkubwa kujaribu kufikiri kwamba Mungu ni mfano wa sanamu. Hey, ni nini? Biblia inasema nini? Ni ujinga mkubwa. Amina. Kwa naomba tuelewane Tuelewane hivi. Kwa mfano tukisoma Matendo ya Mitume sura ya 17 ule mstari wa 29, Biblia inasema hivi: basi kwa kuwa sisi tu wazawa wa Mungu, haitupasi kudhani ya kuwa uungu au Mungu ni mfano wa dhahabu au fedha au jiwe, vitu vilivyochongwa kwa ustadi wa akili za mwanadamu. Kwa hiyo mtu yote ambaye wewe ni profesa, wewe una elimu sana, pengine ni mfalme, lakini wamekuaminisha, wamekudanganya, wamekupofusha macho mpaka leo hii unaamini kwamba sanamu ya dhahabu iliyochongwa na kusimamishwa mahali kama alivyoweka Nebukadnezar wakati wa Daniel ndio mfano wa Mungu, hauna akili kabisa, ni ujinga mkubwa. Naomba unisamehe kama nimekukwaza, lakini lazima nifikishe ujumbe kama ulivyo, kwa kuwa neno la Mungu lina ukali na hukumu ya Mungu haina huruma. Kwa hiyo tukiongea tunazungumza na nini na nini, unaweza ukafikiri kitu cha kawaida. Siongei kitu cha kawaida, ninazungumza kwa habari ya jambo ambalo mabilioni ya watu wanaenda motoni. Kwa hiyo sipasi kuzungumza katika namna ya kufikiri kwamba ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo naomba uniwie radhi kama nitakuwa ninazungumza katika lugha ambayo haitakufurahisha sana, lakini kitu jambo ambalo ninaomba ulifanyie kazi, ninalisisitiza kwako, asije mtu akakudanganya kwa elimu yake ya bure. Kwa hiyo kubeba sanamu, naomba tusome hiyo Isaya 44, tuisome kidogo. Kuna wengine hana Biblia, nikisema tu hivi tukaishia hapo hatapata muda wa kwenda kuisoma. Lakini tukisoma hiyo Isaya 40, kwanza tuanze na ile Isaya 45 mstari wa 20. Anasema hivi: jikusanyeni mje na kukaribia, Ni kukaribia pamoja ninyi mataifa mliookoka. Hawana maarifa wale wauchukuao mti wa sanamu yao ya kuchonga, wamwombao Mungu asiyeweza kuokoa. Hey, ule mstari wa 22 anasema, niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine zaidi yangu. Mstari wa 46 mstari wa 5 anasema, mtanifananisha na nani na kunisawazisha naye na kunilinganisha naye ili tuwe sawa sawa? Watu wa mwagao dhahabu kutoka mfukoni na kupima fedha ili kutengeneza sanamu, mnifananisha na nini? Mungu anawaulizeni swali. Kwa anasema jikusanyeni mataifa mliokoka. Hawana akili, hawana maarifa wale wanaobeba mti wa sanamu. Nimekwambia hata kama una degree, una masters, taifa linakuta mfalme. Kama unabeba sanamu mtaa kwa mtaa, unaimba habari za Yesu, neema imefunuliwa, Biblia inasema hauna maarifa. Maarifa kwa lugha nyingine ni akili. Sasa kijiweni wangesema wewe ni sawa na wale wanaokota makopo tu mtaani, japokuwa wewe unajiona ni mtu wa heshima, Biblia inasema hauna akili. Sasa tukirudi tusoma ile Isaya 44 kuanzia ule mstari wa 9, au ukirudi mstari wa 6 anasema wa 6b, mimi ni wa kwanza, mimi ni wa mwisho, zaidi yangu mimi hapana Mungu. Tukienda anasema naye ni nani kama mimi atakayeita na kuyahubiri haya na kunitengeneza na nini. Lakini ukisoma ule mstari wa 9 anasema hivi, wachongao sanamu wote ni ubatili, wala mambo yao yawapendezayo hata wafaa kitu, wala mashahidi wao wenyewe hawaoni. Yani kila mmoja anayebeba sanamu ni kipofu. Kama sanamu ilivyo ndivyo walivyo wanaoziabudu. Tutaongea sehemu itakayofuata, na natamani nihitimishe hapa. Katika sehemu itakayofuata, madhara ya kuabudu sanamu ni kwamba unafanana na kitu unachokiabudu. Kama unamwabudu Mungu wa majini, hautakosa kuwa na majini. Kama unamwabudu sanamu, na utakuwa kama sanamu. Sanamu ina macho lakini haioni, ina masikio lakini haisikii. Ni kama baadhi ya watu wengine wa dini wana macho lakini hawaoni, na ubiri hivyo hawezi kusikia japo wana masikio. Wanasoma Biblia usiabudu sanamu, lakini wana macho lakini hawaoni. Wanaona yale maandishi lakini hawaelewi, kwa kuwa Mungu wa dunia hii amewapofusha macho yao. Kwa anasema ule mstari wa 10, ni nani aliyejichongea Mungu mmoja au aliyesubu sanamu isiyofaa kitu? Tazama, wenziwe wote watatahayari na mafundi hao ni wanadamu, na wakusanyike pamoja wakasimame, wataogopa na kutahayari pamoja. Mfua chuma hufanza shoka, hufanya kazi kwa makaa, hutengeneza sanamu kwa nyundo, huifanyia kwa nguvu za mkono wake, naam huona njaa, nguvu zake zikampungukia. Asipokunywa maji anazimia. Seremala hunyosha uzi, huandika kwa kalamu ya mate, huitengeneza kwa randa, huiandika kwa bikari, huifanza kwa mfano wa mwanadamu, sawa sawa na uzuri wa wanadamu, ili ikae nyumbani. Yeye huji. Sasa wewe endelea hapo, lakini mimi niende mstari wa 18. Anasema hawajui, yani wanaobeba sasa sanamu, wanaoabudu sanamu, wanaobeba mti wa sanamu, sanamu ya Maria, sanamu ya Yesu, hawajui wala hawafikiri, maana amewafumba macho wasione, na mioyo yao wasiweze kufahamu, wala hapana atiaye moyoni, wala hapana maarifa, wala fahamu kusema, nimeteketeza sehemu motoni, naam pia nimeoka mkate juu ya mkaa wake, nimeoka nyama nikaila, nami je, kilichobaki nikifanye kuwa chukizo? Je, nisujudie shina la mti? Hula majivu, moyo udanganyika, umepotoshwa, asiweze kuiokoa nafsi yake, wala kusema, je, sio uongo mkononi mwangu? Kumbuka haya, e Yakobo, nawe Israeli, maana Sasa hapa inatosha. Lakini hapa anazungumza, anasema ndio ile niliyesema mwanzoni, wa Makonde kabla hawajashawishiwa, kabla shetani hajainua watumishi kutetea ibada za sanamu, wa Makonde walikuwa na akili sana. Walipofikishiwa injili iliyochakachuliwa walisikiliza wakaiamini, lakini walipoenda hekaluni baada ya muda wakashangaa wale wale waliowahubiria wakarudi tena kwao kuagiza vinyago. Walipoagiza vinyago wakavileta kanisani. Walipoenda mara nyingine wakakuta vinyago walivyochonga wao, wakajiongeza, wakatumia akili zao, hivi vinyago si tumechonga wenyewe? Ah, kumbe hawa wanamwabudu Yesu tunamchonga sisi. Basi wakasema haina haja ya kwenda kanisani, kama Yesu tunamchonga sisi wenyewe, acha tuendelee, hakuna haja ya kumfuata kule. Basi wakasema kusali siendi, Yesu nanchonga mwenyewe. Lakini leo wako watu wana madegree, wana PhD, ni watu wakubwa, uchumi wa dunia ukiumba wanafuatwa kuulizwa ushauri, lakini bado wanakokotwa na wanakwenda kupiga goti mbele ya vinyago, kazi za mikono ya wanadamu. Naomba nikuhakikishie, hakuna mtu anayepiga goti mbele ya sanamu ambaye ataingia mbinguni hata mmoja. Mungu analiangalia neno lake kuliko chochote. Kwa hiyo shika neno lake, ishi sawa sawa neno lake. Na mtu yeyote, Biblia inasema mtu yeyote asije akawadanganya kwa maneno yake ya bure. Ukengeufu hauji, anasema ule mwisho hauji isipokuwa ukengeufu. Ukengeufu wenyewe ndio hivi kwamba tayari dini ambazo zilizotegemea kuanza kuingiza mambo ya Mungu aliyoyakataza. Ukiona imani yoyote au dini yoyote inafundisha moja kati ya mambo ambayo Mungu ameapa kwenye neno lake kwamba mtu anayefanya mambo haya haingii mbinguni, basi ujue hiyo dini watu wake haingii mbinguni hata mmoja. Kwa mfano ibada ya sanamu, Mungu ameapa kwamba mtu yoyote anayeabudu sanamu hataingia mbinguni hata mmoja. Kwa ukikuta ibada imani wanafanya ibada za sanamu, hata kama ni wema sana wale watu wanasaidia yatima, wanasaidia wajane, lakini kwa kuwa Mungu ameapa kwa kinywa chake, hakuna hata mtu mmoja atakayeingia katika ule mji mpya wa mbinguni. Kwa hiyo naomba nikusihi sana, lisikie neno la Mungu, tii neno la Mungu ili ile siku ya mwisho usije ukakataliwa. Kwa hiyo hata unapoingia kwenye hekalu lolote au jengo lolote la ibada kwenye sanamu, ujue haumwabudu Mungu wa kweli. Ukitumia huko maisha yako yote, ujue ulikuwa unamwabudu Mungu sanamu. Ndio maana siku ukifa, Mathayo sura ya 7 mstari wa 21 inasema siku ile wengi watakaposimama na kugonga mlango, ndipo Bwana watawaambia ondokeni kwangu, sijawahi kuwaona kamwe. Kwa hiyo utashangaa, Bwana Yesu, kwa nini hujaniona wakati mimi kila Jumapili nilikuwa naenda kanisani, kila wiki, kila siku na kila walichoniambia viongozi wa dini nilifanya. Atakwambia hivi, hukusoma kwenye Wakorinto wa pili 6:16 kwamba kuna mapatano gani kati ya sanamu na hekalu? Hekalu la Mungu na sanamu. Kwa hiyo mimi Mungu sipatani na sanamu. Kwa kama ulikokuwa unaenda kuabudu kulikuwa na masanamu, mimi sikuwepo. Sikai kwenye masanamu. Kwa hiyo ulikuwa unamwabudu Mungu sanamu. Kwa hiyo shika njia, elekea kwa Mungu uliyemwabudu, maana kanuni ni moja: uliyemtumikia ulipokuwa duniani, utakapokufa alipo yeye ndipo utakapokuwepo. Kwa hiyo kama ulitumia maisha yako yote kwenda kuabudu sehemu zenye masanamu, kwenda kuabudu sehemu zenye vinyago, fahamu fika ya kwamba ukifa utakwenda motoni, hautaingia mbinguni kamwe. Mungu ameapa kwa neno lake na Mungu analisimamia neno lake kuliko chochote. Kwa hiyo asikudanganye mtu. Kwa kumalizia, mtu asikwambia sisi tunaheshimu tu. Hapana. Yaani hamna ibada pasipo heshima. Hiyo hiyo heshima hiyo na kutumikia ni ibada. Naomba elewa vizuri. Wewe umeenda kwenye hema la kukutania, ukafagia au ukadeki, ukafanya jambo ambalo linaufurahisha uso wa Mungu, tayari ni ibada. Ndio maana hata sanamu uko mbali, lakini sanamu imepita mtaani kwenu, ukaagiza basi naomba wapeni tu mahindi gunia moja kwa ajili ya hiyo sanamu, tayari umeshiriki ibada. Tendo lolote ulilolifanya kumfurahisha Mungu ni ibada. Kama akiwa ni Mungu wa uongo, basi umeabudu sanamu. Kama ilikuwa ni Mungu wa kweli, basi umemfurahisha Mungu na utapokea malipo na thawabu ya hiyo kazi uliyoifanya. Kwa hiyo naomba nisisitize sana. Kuna watu wataenda motoni sio kwa sababu ni wazinzi. Ukisoma ile Ufunuo 18 mstari wa 4, anasema ondokeni kwake enyi watu wangu. Jamani, hiyo iko chini ya mtu mmoja ambaye amemobilize kundi la watu ambao linasimamia kusudi lake. Kwa hiyo ondokeni kwake. Ukiona imani yote inasimamia sanamu ngazi kwa ngazi, ngazi kwa ngazi, mpaka mtu ngazi ya mwisho lazima apelekewe sanamu nyumbani, ujue ni watendakazi wa Ibilisi. Mtendakazi wa Yesu Kristo atakuhubiria kweli. Kweli ya Mungu ni hii, Mungu ni roho, na wanaomwabudu Mungu wanamwabudu katika roho na kweli. Katika roho na kweli maana yake kwa imani, bila kutumia kielelezo chochote. Na tumesema wazi, Mungu huwezi kumchora. Ukisoma ile Walawi sura ya 26 mstari wa kwanza anasema hata kuchora tu Yaani hata kwenda mmeweka ubao mmesema hii ndio picha ya Mungu, tayari mbele za Mungu ni kuabudu nini? Sanamu. Sembuse wewe ukabeba sanamu ukaambiwa hii ni ya Yesu, ukabeba mtaa mmoja kwenda mwingine, ukakesha unaimba unasema neema imefurika. Sio neema, ni laana imeletwa kwako ili upate kwenda jehanamu ukachomwe moto sawa sawa na Ibilisi. Shetani ni mjanja, shetani ni mjanja sana. Kwa kumalizia, tukihusianisha na somo la jana, wengine ambao hawakuwepo, tumesema sanamu ziko za aina nyingi. Kuna sanamu hizi za moja kwa moja ambazo ni sanamu imeumbwa katika umbo sura ya mtu, naambiwa hii ni sanamu ya Yesu. Kwa usiabudu, usifanyie kazi, wala usiishike hata kuishika, maana Biblia inasema ondokeni, msiguse chochote kilicho kichafu. Lakini tukasema pia kuna sanamu ambazo shetani baada ya kuona kuna watu fulani wamekimbia, wamezikimbia hizi sanamu za wazi, akaamua sasa kuivunja, mfano wa ile sanamu waliotengeneza wakati wa Musa, akaamua kuivunja kutengeneza mapambo, na leo ameleta mapambo mengi kwa duniani. Mapambo utakuta watu wamevaa mapete, mapete na mapete yako ya ajabu. Hata zile pete za ndoa tunashauri tuziache. Achana mapete, achana na mapambo ya vito vya thamani, acha na mapambo ya hereni ya kina dada, chain shingoni, zote hizo ni vinyago. Tulisoma jana kitabu cha Kutoka sura ya 30 na Kutoka 33 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea, lakini